Shirika la UNICEF linasema ni asilimia 59 pekee ya Wakenya wanaoweza kupata maji salama ya kunywa, na takriban Wakenya milioni 10 hunywa maji moja kwa moja kutoka kwa vyanzo vya maji machafu.
Our country is a water scarce country.
Katika kaunti tano, Turkana, Wajir, Mandera, Marsabit na Garissa, serikali ya Kenya inapanga kukarabati visima kufuatia ufadhili wa shilingi bilioni 15.5 kutoka kwa hazina ya kimataifa.
We will be targeting at least an average of 3 big dams per county.
For every 5 boreholes we do, only 2 are always successful.
Changamoto kama hizo kwa miaka mingi zimelemaza utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Only focusing on life-saving activities.
Upatikanaji wa maji unakadiriwa kuwa asilimia 70 mijini na asilimia 53 vijijini. Malengo ya mwaka wa 2030 ni upatikanaji wa maji uwe asilimia 100 mijini na asilimia 60 hadi 70 vijijini.
The primary beneficiaries of the project is estimated approximately to be 1.5 million people.
What we require of you is quick implementation.
Haya yalijiri wakati wa uzinduzi wa mpango wa maji ya ardhini yawe ni uthabiti wa Kenya. Ben Kerera, K24, Nairobi.